Hakikisha kuwa masomo yanaanza tena katika kaunti zilizoathirika pakubwa na mashambulizi ya wezi wa mifugo imeanza tena. Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang akitaja kuwa asasi za usalama zimepelekwa eneo hilo katika operesheni ya kurejesha usalama. Aidha, amewahakikishia wenyeji eneo hilo kuwa usalama wa wanafunzi utakuwemo.
Hapo jana maafisa wa GSU walifika eneo la Chepkewel katika operesheni ya kuwaondoa wezi wa mifugo ambao wamelemaza maisha ya kawaida kwa wakazi wa eneo hili la Baringo. Kwa takriban mwezi mmoja masomo eneo hili yamelemazwa.
Shule kama Nairobi saizi watoto wanaendelea na watoto wetu hapa hawaendi shule. Sasa hatujui tutafanya nini.
Shule za Nasokuro, Kosile, Ngaratuko, Kibenos na Kagir ni baadhi yazo zilizolazimika kufungwa mapema kufuatia mashambulizi haya.
Other schools which have not been closed, they have of course the low enrollment, especially for the learners after resuming from the half term for a short period that they went.
Jumla za shule hizi zilizofungwa zikiwa 8 huku zingine 13 zikiathirika. Wanafunzi wawili pamoja na mwalimu mmoja tayari wamefariki kufuatia mashambulizi haya, hii ikiwafanya walimu na wazazi eneo hilo kuitaka serikali kuwahakikishia usalama wao.
The military has restored for us most of our schools, and we shall continue to partner with them to ensure that all the facilities that needs to be restored and making sure that our children are in school happen.
Wito wa wenyeji eneo hili ni usalama kurejeshwa ili watoto wao waweze kurejelea masomo yao.
Na ninajua kwamba watoto ambao wako hapa ni wale ambao wamechagua njia mzuri ya maisha. Education is an enabler. Ukipata education, everything becomes possible.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.